Beki anaonekana mzuri kutokana na viungo na washambuliaji kuwa bora. Huwezi kuwa bora beki wakati viungo wako wakabaji, viungo washambuliaji wako wa kawaida ni wabovu. Mwa kitu kimoja bro. Kwa hiyo kitu hicho ndio kinafanya mpaka sasa hivi performance ya Simba inaonekana iko chini sana.
Sawa. Baada ya hapo sasa tutakamia eneo lingine ambalo nahisi itakuwa labda ndo tunamalizia malizia. Nataka uniambie pengine kwa jicho lako kama shabiki, timu zote kwa maana Tanzania, pengine kwa Simba sasa ambacho kina, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba kinachokwamishwa zaidi ni kuanzia uongozi mpaka uwekezaji, na tumeona baada ya mechi ya Young Africans Mo Dewji aliweza kutaja listi ya viongozi ambao amesema hawa hawataweza kuendelea nao, na mara ataja kina Mangungu, Trageni na wajumbe wengine, lakini pia akatoa na baadhi ya listi ya wachezaji. Pengine sasa Simba ile kauli ya kusema kwamba mpo ama kuna kipindi mmesema kwamba mpo katika wakati wa mabadiliko, kwa ina maana kwamba ndio wakati sahihi sasa wa kurudi, lakini eneo ambalo ni nyeti sana pengine ni sehemu ya uwekezaji pia inachangia kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba sasa hivi.
Bodi nzima inachangia kutokana na yani, mimi siogopi kusema labda itakuwa vipi, ila kutokana na yani bodi nzima watu wanaangalia matumbo yao.
Matumbo yao.
Yani watu wanaangalia sana matumbo yao kuliko kuangalia timu. Umeona? Mtu anaona hawa hata akifungwa kuna nini? Mashabiki wataumia, wataongea, watafika sehemu watafanyaje? Watanyamaza, sisi tutaendelea na kazi zetu. Ila wasituchukulie sisi kama hivyo. Umeona, sisi tunatoa hela zetu, tunaumia kwenda uwanjani. Japo wanatoa sana hela ya kusajili. Hela ya kusajili unatoa hela ya kusajili afu unatusaidia sisi wachezaji wabovu. Umeona? Kwa hiyo bodi nzima, yani Mo inabidi asafishe bodi nzima ya klabu ya Simba. Yani bodi nzima ni ya kusafisha, kuanzia sijui mwenyekiti, kuanzia sijui mjumbe, kuanzia nani nani nani. Yani safisha bodi nzima, eka vijana wapya na sio ulete wazee, eka vijana watu wa kazi, tafuta vijana wenye mapenzi na timu, wenye usongo na timu, weka vijana wafanye kazi bro. Umeona? Yani mimi nakwambia, mimi hata sasa hivi uniweke pale Simba uniambie fanya usajili Simba. Mimi hata uniambie kwa mimi kwa mwezi usinilipe mshahara hata shilingi 100. Yaani mimi kazi yangu tu nifanye, yani niwe naonyesha mchezaji huyu, mchezaji huyu, mchezaji huyu. Mbona quality ya wachezaji wengi wanaonekana? Si mashindano yanachezwa. Fuatilia mashindano, fuatilia wachezaji, angalia wachezaji ni upi anaweza kafiti kwenye timu. Angalia ni upi anaweza kafika kwenye timu. Unakaa na bodi nzima ambayo hakupi faida. Sasa hivi naweza kusema Simba inapata hasara.
Pata hasara.
Eh, haipati faida.
Hasara sasa kwa maana kwamba kwa maana ipi unamaanisha nini?
Hasara kwenye kila kitu.
Kila kitu.
Yani Simba inapata hasara kwenye performance kwa sababu huwezi kupata faida performance mbovu. Huwezi kupata mapato ya uwanja kutokana na mashabiki hawawezi kuja uwanjani kutokana na ubovu pia wa performance ya timu. Ndio hasara mojawapo. Mwekezaji hawezi kuja akawekeza kwenye timu yako bila kuona mafanikio yako wewe mwenyewe. Huna mafanikio, mwekezaji atakujaje kwenye klabu?
Yeah.
Inabidi aone mafanikio ndio aje fanyaje? Aje kwenye klabu. Chelsea ilikaa muda mrefu bila kupata nini wadhamini kutokana na performance ya timu ilikuwa nini? Ilikuwa chini. Umeona? Kwa hata sasa hivi Simba performance itakuwa chini. Huwezi kupata mwekezaji ambaye atakuja kuwekeza. Umeona? Utapata wadhamini wengi kutokana na timu itakuwa na Simba ilikuwa inafanya vizuri. Angalau wadhamini kila siku alikuwa anakuja wadhamini wapya. Kila siku alikuwa anakuja wadhamini wapya. Ila sasa hivi ukiangalia timu wadhamini wengi, wengine labda ndio kwanza mikataba ikiisha aongeze mkataba kutokana na timu performance inakuwa chini. Umeona? Angalia wenzetu Kidela wanasaini mikataba na baadhi ya kampuni. Umeona? Kwa hiyo performance inapokuwa nzuri, unapofanya usajili mzuri, timu inaperform vizuri kuanzia Afrika, yani hata watu kutoka nje huko wanatafuta kuja kuwekeza kwenye klabu yako. Yani watu kutoka mataifa tofauti watakuja kuwekeza kwenye klabu yako, maana wataona watapata faida kutokana na performance ya nini? Performance ya timu. Tajiri mpaka leo analilia, anakuambia mimi ndoto yangu ni kupata nini? Kupata kombe la Afrika. Sasa kombe la Afrika utalipata vipi? Umeona? Kulipata kombe la Afrika inabidi uingie gharama, kutoa hela, na pengine mimi tunaweza wengi mashabiki tukawa labda tunalia na Mo, tunamlaumu Mo, kumbe anatoa hela nyingi sana ya usajili. Pesa nyingi sana sasa hivi. Usajili msimu uliopita amezungumzia sijui ilitumika zaidi ya bilioni 4 sijui 5 usajili. Ukiniambia hela usajili uliofanyika bilioni hata 2 pale hamna.
Naona kwamba zote
Zote zimepita pasipojulikana. Yaani pale usajili mama yangu na kwa pia usajili wa bilioni 2 Simba pale hamna. Wale wachezaji pale. Yaani labda naweza kuambia mchezaji wa gharama msimu aliochukua kwa gharama labda Chemaloni.
Chemaloni.
Peke yake ndo gharama. Pale labda pengine labda kidogo na Ngoma. Ila wengine wote waliobaki Hakuna mchezaji, hakuna gharama bilioni 2. Mama yangu nakwambia blaza.
Unataka kuniambia
Kama kuna kiongozi anaweza kabisa aje aseme fulani fulani alichukuliwa kwa kiasi fulani fulani na aje na mikataba, athibitishe mikataba kwamba usajili wake ulizidi kiasi fulani. Ila pale usajili wa bilioni hata bilioni 2 zinaweza zisifike pale usajili uliofanyika Simba. Ni mbovu mno, huwezi kufanya usajili wa design ile. Watu wanasajili wachezaji, unakuja kurudisha wachezaji. Kulikuwa kuna sababu ya kumrudisha Luis.
Kwa mna sababu.
Kulikuwa hamna sababu, yani ni uko, yani naweza kusema fikra ya scouting ilifikia mwisho. Yani scouting fikra ilifikia mwisho. Huwezi kufikiria eti leo tukamrudishe. Unamrudisha nitafuta wachezaji. Kisa walikuwa wanaogopa kwa sababu sijui upande wa pili walikuwa wanamtaka. Usiogope hicho, angalia timu yako inatafuta nini.
Kabisa.
Bro, angalia timu yako inachokitafuta nini. Umeona? Sisi wachezaji wengi tunaishiaga maneno. Mimi naweza kuambia scouting kubwa ya Yanga ni Simba.
Scout kubwa
Scouting ya Yanga ni Simba.
Ni Simba.
Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaenda Yanga, timu inaanza kupeleka nani ofa ilikuwa ni Simba.
Simba.
Ila wakitajiwa hela wanarudigi nyuma. Sio kukaa chini na mchezaji kuongea au kukaa chini na uongozi wa mchezaji kuongea, wanarudigi nyuma, wanaanza kujiuliza tufanye nini? Tufanye nini? Umeona? Pale unapokuja kurudi wewe nyuma, wenzio wanakuwa wanaenda kufanyaje? Wanamaliza. Umeona? Mimi nakutajia siri moja. Msonda, timu ya kwanza kumfuata ni Simba. Maxi, timu ya kwanza kumfuata ni Simba. Azizi, timu ya kwanza kuingia naye kwa mazungumzo ni Simba. Pacome, sijui huyu nani huyu yao. Na kama kuna mtu anabisha hata wao wenyewe, uongee uongozi wao.
Kwa hiyo kilichofelisha sasa hapo ni kwamba issue Hela.
hela. Yaani uongozi wa Simba ni ubaili. Yaani wabaili kutoa hela. Wanaangalia sana hela. Wewe unataka mafanikio, sajili wachezaji. Toa pesa. Yaani watu watatajia milioni 300, 400, 500, wewe toa, sajili mchezaji. Wewe unataka mafanikio? Umeona? Bro, kombe la ligi ni pesa nyingi, watu wamewekeza hela nyingi. Huwezi kushindana na Al Ahly na nani, una mchezaji wa milioni 70, milioni 30, si milioni 100. Wenzako wana mchezaji zaidi ya bilioni 15 kwa bilioni 6. Mchezaji mmoja. Toa hela, sajili. Tumia hata bilioni kwenye wachezaji watatu au wawili, bilioni 1 ikate. Tumia hata bilioni 5 6 kwenye wachezaji wanne au watano. Umeona, ambao watakupa faida kwenye timu kuliko unatumia zaidi ya mamilioni afu unakuwa na rundo la wachezaji ambao kwenye faida kwenye timu hawana. Performance nzuri kwenye timu hawana. Hawakuofi kitu chochote. Yaani unakaa watu wa mashabiki mnakaa uwanjani mnaanza kushikilia. Yaani hata ukishinda goli likiingia mnakaa mnasema da, ili muda wote linarudi. Umeona? Ili muda wote linarudi. Yaani mnakaa mnashikilia roho. Simba amecheza kwenye ligi sasa hivi nadhani timu ya mechi ya 9 hii. Ya 9. Kwenye mechi 9. Mechi 7 zote wameruhusu magoli. Naweza kusema ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi kuliko sasa hivi ligi kuu. Yaani mechi 7, mechi sijui 9, katika mechi 7 zote wameruhusu magoli. Umeona, afu ukija kushinda unashinda goli 2-1, 3-1, 3-2, 1-1. Kwa hiyo inakuwa hamna faida. Umeona, mnakeishi mashabiki mnakaa uwanjani, mnaanza kushinda. Mimi juzi niko uwanjani pale, nakumbuka mechi ilikuwa mechi na EF, kitu kama hicho. Niko uwanjani pale tunashinda goli. Naambia watu tumepata ile goli. Ila mtashangaa ndani ya dakika 10 20 ile goli linarudi. Umeona? Kuna baadhi ya watu pale wakanabisha. Tumekaa baada ya dakika kadhaa kweli goli likarudi. Wakasema da kweli ndugu ulisema. Umeona? Nikamwambia hii timu kuna muda yani watu akili yani mtu yani akili kashafikiri mpaka akili imeisha mchezaji. Umeona? Mtu anyang'anywa mpira na uangalia mpira ule unaondoka. Sio kumfuata tena kumkaba. Yaani anapoteza mpira, afu anarudi anafunga soksi. Wenzio anakaba yeye anafunga soksi. Sasa sio maisha ya mpira. Ifike mahali baadhi ya viongozi pesa itoke, waingie front, wasajili wachezaji, watafute makocha wa gharama, makocha wa mpira wa gharama, sio kaokote kocha.
Sawa.